Viburi, tunanongwa ama tuna visilani ama tuna mahaba ya kupitiliza au tuna sifa.
Yote yetu.
Kwa sababu gani?
Yote yetu.
Mchezaji nyie huko nje mnamsema, sisi tunamuokotesha. Unajua hilo jambo la ajabu sana.
Alafu tunamshangilia.
La ajabu
E bwana,
Alafu
sana.
bonge bwana, nyinyi mnamsema sijui afungi
tunamshangilia.
Sisi tunamuokotesha.
huku anapewa hivyo, wewe ujiulize ukajiona wewe dunduka.
Ndio maana nimekwambiaje, tupe la kwanza la Dube.
Mkaa chini lifikirie hilo.
Anza hapo.
La kwanza
Anza la Dube.
bwana, tuanze kwanza waliofunga wananistukiza.
Mimi nataka hapa hapa kwa Dube, wewe ustukizwagi.
Du
Wewe dunia hii umeibeba kwenye mashairi.
Genius wa mashairi.
Dunia hii nani anafanana wewe? Kwenye kuimba mashairi?
Simba kuna mtu
nani?
Hebu acha kwanza kukompea watu.
Afu tena usijadili kabisa.
Achana, nataka kumkuza mtu, achana. Takataka ile uchafu nitakufananisha na fundi.
Kwanza niseme tu limepigwa mpira sayansi tehama na teknolojia chini ya Pedro Gonzalez.
Wewe vipi babu? Teknolojia Gonzalez zi. Chini ya hapo hivyo, hivyo hivyo.
Chini ya kocha, subiri. Limepigwa mpira sayansi tehama na teknolojia chini ya kocha, chini ya Pedro Gonzalez, Yanga yetu imetulia, inapiga sana pasi, Mtibwa ameumia,
Na pira sayansi na teknolojia twende.
Come on.
si walikuja na miwa tukaimenya tukatafuna.
Baho, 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 baho.
Celestini Ecua ukipenda mwite Messi, mpira na ujua anafunga na kutoa pasi.
Yekuwa ukipenda Messi toa pasi
Celestini Ecua ukipenda mwite Messi, mpira anaujua anafunga na kutoa.
niyekuwa na kutoa pasi ya kushoto Tshabalala.
Full benki ya kushoto Zimbwe Junior Shaba, sio mzee ni mtoto.
Kipenzi changu.
Si walisema amedorola, kumbe ndo kwanza kawaka.
Bwana huyu Zimbwe, goli lilofungwa leo mara ya mwisho mdogo wangu 2002 World Cup, Roberto Carlos
Roberto Carlos anapiga mechi kabisa
Basi umemaliza.
piga mita na Ufaransa hiyo.
kabisa. Alafu Godi, mashairi unamfundisha ni kijana kwa sababu anavyoimba wewe unafuatilizia vile vile.
Kanyaga. Huyu genius.
Mimi afu hii nisiwe muongo huyu, yani Baraka, hata wewe ningekaa na wewe sana, yani kuna njia unaona kabisa nikienda, yani unajua hapa anapita hapa.
Huyu genius. Hii anapita hapo.
Kama una subiri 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 subiri, kama unabisha subiri.
Sasa bwana.
Kasubiri kwa subiri kwa unabisha.
Sekunde 30.
Nimuone. Subiri.
Lete vitu.
Subiri, yani nataka nimpime, subiri.
Nataka kuleta jipya.
Yanga inaburudisha inao za Yanga ina subiri, Yanga subiri kwa subiri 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 subiri.
Inaondoa utamu. Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Yanga inaburudisha inaongeza Yanga nusu ya maisha ya kila mwana.
Inaongeza utamu nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Mwanadamu
Kama wewe unabisha una akili.
una akili
Timamu.
Umeelewa sasa?
timamu.
Unaona?
Umeona, umesikia?
Bwana, nimeimba shairi.
Yumo.
Mimi nimeimba shairi. Mimi
Yanga
Baraka Mashairi.
nimeimba shairi.
inaburudisha
Inaongeza
Inaongeza utamu nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwana. Kama wewe unabisha
Unabisha, una akili
una akili
timamu.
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 Yaani kuna kathira.
Timamu.
Kathira hatari bwana.
Bwana, Yanga kila mtu mshairi. Sasa ule mtoto wa Simba sijui nani? Sio
Achana naye uchafu staje kwenye vitu vyetu.
basi. Basi.
Sikiliza wewe. Dili na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Tshabalala.
Wapinzani walisema wameacha legend. Sisi tumechukua mchezaji mwenye klasi yake.
Fananisha na Mligo akisema akirudi pale apate namba.
Shehe, nakwambia tena tutakutana kwa sababu sisi hatuzungumzi.
Mlingo yupi huyo? Usikute wamemfanisha na Mlingo.
Kwanza sisi hatuongei tu mdomoni.
Haibeti.
Tutaongea kwenye pichi. Mazungumzo yetu tutayapeleka kwenye pichi. Ya kufananisha watu, ya kukompea watu. Nyie leo hamjamuona Pacome Zouzoua pedo. Uongo kweli? Lakini yule anocheza hakuwa kama Pacome.
Lakini mmepata ladha ya nani? Ya Edmundi.
Yule Edmund John.
Mmeipata ladha ya Chikola. E bwana, tuna pesa za Ulaya zinazunguka tu Big Town, KMC mnaziona tu, lakini pesa za Ulaya zipo pale.
Hapo timu yetu hapo haina, timu haina Mzize, timu hapo haina Mzize, timu haina Ibrabaka.
Kuna dola.
Wala na hata tulingi.
Haina Zouzoua.
Tuko kimya. Wenzetu uko wanaolinga wote na vitimu vyao wamekamilika, wako full mkoko, wanapata tabu. Hao vilabu vingine wamekamilika kila idara, yani ukisema winga wao bora yupo, beki wao bora yupo, sijui kiungo wao bora yupo, ukisema sijui nani namba 10 wao bora yupo, kila mchezaji wao kwenye timu yao yupo. Sisi huku kwetu, ukizungumzia Kitasa Baka hayupo.
Huku kwetu ukija ukimzungumzia nani striker Clementino hayupo. Ukija kwetu huku ukikaa sawa sawa ukitoa, yaani sisi tuna watu kibao hawapo na wala hatujali. Maisha ya Young Africans yanaendelea na mpira unapigwa, watu wanashinda.
Kiufupi tu Godi, ukilichukua lile goli la Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na
Tshabalala, malizia Roberto Carlos kwa mbele.
Celestine Ecua.
Malizia Roberto Carlos basi.
Malizia kwanza Mohamed Tshabalala, Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Malizia.
Mohamed Tshabalala alafu tu
Roberto Carlos. Wewe sasa kwani kuongea unaona uzito gani?
Vipi? Mbona tumalizie tu Mohamed Hussein, subiri, Mohamed Hussein Tshabalala,
Basi hebu ongea wewe. Aongee huyu basi kama
Mohamed Hussein Tshabalala na
Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
alafu tena lichukue lile goli jingine ambalo amelifunga Celestine Ecua.
Messi. Malizia Messi.
Ukienda pale NBC pale wanakupa nini?
Kwanza mkopo wake sio mdogo, unaweza ukabidhiwa benki nzima. Yale magoli mawili ya leo kama unaenda nayo NBC pale, haswa tawi la Kariakoo kwa kaangu Mohamed.
Umesikia? Unabeba hela zote.
Yaani unamwona ule meneja wa tawi la Kariakoo ambaye anaitwa Mohamed. Ukienda hata kwa msaidizi wake pale Nasra, wanakukabidhi kile lile jengo la benki lote, branch yote ile ya Kariakoo, wanakwambia hizi ATM hizi, mtu akitoa hela sasa hivi haruhusiwi, hela zilizoko kwenye ATM zote zako. Kwa umeweka magoli haya la Tshabalala na la Celestine Ecua.
Hapo umeweka nini?
Hivi Ashum, yale magoli yanafundisha kwamba mkiziba njia, tulikuwa tunajaribu sana kupiga penetration tukashindwa, lakini ile quality nasema sisi hata mkibana huku tuna wachezaji wa kufunga mbali.
Kevu ya Ecua. Piga pasi za ase.
Zimbwe Junior na akili yake hajafunga, alifunga yale magoli nadhani japo hayana ubora.
Yule aliyoachana Simba. Yule aliyoachana Simba.
Yule aliachwa na Simba, sio aliachwa, kawaacha Simba. Wewe vipi? Unanichonganisha?
Wewe afu wewe.
Unanichonganisha? Yule kawaacha Simba.
Nani kaanza kumwacha mwenzie?
Wewe unajua mama alikuwa anakasirika.
Toaba, ngoja ngoja tumjue mtu mkweli. Huyu tujue huyu kweli mwandishi anawahabarisha watu au huyu ni mshabiki wa ile timu.
Au mwandikishaji wa kula
Wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Wa kwanza?
kumwaga mwenzie.
Naomba maiki ziende huku. Sawa waandishi.
Wa kwanza kumwaga mwenzie.
Wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Kumwaga mwenzie nani?
Kati ya Tshabalala na Simba, wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Jibu na Simba. Nani akaandika barua
Wa kwanza kuandika barua kwenda wapi?
Kuachana na mwenzie.
kuaga kuachana na mwenzie?
Kuachana na mwenzie. Yule si kawaaga mashabiki wa Simba.
Jamani.
Yule kawaaga mashabiki wa Simba.
Jamani,
Lakini si ndo kawaaga.
Ila
waandishi ndio tuko hivi jamani. Isibati, Mheshimiwa Msigwa, isibati
kinacho
Kuna watu hawana isibati huko.
zipo. Wewe Tshabalala kaaga hujaona? Kasema jamani, kuanzia leo mimi sio tena kapteni wa Simba na wala sio mchezaji wa Simba.
sijakataa
Hivi ndo nani akatoa kamasi?
Asanteni kwa kipindi chote tulichoishi. Wakasema hadi Simba Day watakuja kuagana naye. Wamuite pale wajiagane naye. Hata Nungunungu swasema atamwaga. Wewe Simba Day siku ile ulimuona Nungunungu alimwaga? Si ndio Nungunungu na John Bocco ulimuona amekuja kuagwa
na John Bocco.
Wale hawana utu.
pale? Wale wanaachika.
Tshabalala naye kuaga.
Kuacha hawawezi. Tshabalala kaaga Simba kaondoka.
Sasa Mr. Mwanya na nyimbo yake anasema ukifanya nini?
Ukiachwa achika.
Ukiachwa achika.
Achika. Ukiachwa Tshabalala kawaacha na anafunga migoli yake.
Simba ukiachwa achika, Tshabalala kawaacha.
Huku Yanga atafunga sana. Hivyo jiulize, ndio kwanza ligi mechi ya pili. Kwenye Champions League tumecheza mechi 4 tu. Lakini Tshabalala huku ana assist na tayari kashafunga. Bado muda anao mwingi wa kuonyesha burudani.
Bwana, tujiulize kitu kimoja.
Wapi tena?
Majirani zenu si mmewaona?
Tumewaona.
Tarehe 2 wanakwenda kucheza dhidi ya Azam.
Wewe unaenda tarehe 2 tarehe 30 hawana mechi. Mbona lukaluka viunzi?
Tarehe 30 sasa
Wana mechi ngumu na TRA, wazo wala kudai mapato na Simba wanadaiwa pale jengo lao la Msimbazi mapato muda mrefu hawajalipa kodi. Wewe hujui? TRA wanaenda kufanya ukaguzi jengo la Simba tarehe 30. Wewe sasa una shida gani? Usiende tarehe 2 wakati tarehe 30 kuna mechi. Tarehe 1 kuna mechi. Wewe unaendaje tarehe 2?
kule sinajulikana tu.
Kwamba
Yule akikutana na nyie ile timu ndo mkikutana na wenyewe ndo huwa kuna mtihani.
Tanzania Prison.
Chano darasa.
TRA. TRA ndo mara ya kwanza.
Kipindi kile sasa kati jina lile.
Asa sasa hivi tunawajua TRA, hao wengine hatuwajui. Mimi najua timu ya ligi kuu ni
Yule mtoto wao mkali si yupo humu Chikola. Ana timu wale.
Hasa wewe hawa wanacheza na TRA na Makolo ndio mechi tarehe 30.
Vipi?
Hiyo
Kwanza wamalize. Usiruke viunzi wakati ligi bado ina timu zote ngumu. Hakuna timu nyepesi.
Na nikwambie hiyo mechi unaoiwaza wewe sijui tarehe ngapi? Ndo anapunguza alama zetu. Ndo anapoenda kuacha alama zetu tulizodondosha.
Hapo si hatuja, kwani kuna timu imetuzidi point?
Hakuna.
Ipo. Timu gani imetuzidi?
Timu iliyozidi point.
Mnalingana.
Yupi katuzidi?
Tunalingana?
La, ukiwa mwandamizi la. Hakuna.
Hakuna.
Mbeya City alikuwa na 7.
Hakuna. Nani?
Mbeya City.
Nimeuliza iliyotuzidi. Swali moja jepesi.
Bado tusachi sisi bado.
Jamani, asanteni.